Kuna wakati Belle 9 Diamond walikuwa wanatajwa pamoja, yani ni swali ambalo watu sometimes unajiuliza, mbona hawaoni tena kwenye zile level? Yani Belle 9 aliteleza sehemu gani? Unawajibu nini?
Hakuna kuteleza. Unajua hatuwezi wote tukafika pale ambapo tunataka kufika kwa muda ambao watu wanataka. So mimi nadhani kwa bidii zake ameweza kufika hapo, cha msingi ni kumsupport. Tukianza kucompete na kucompare ndo haya mambo ya timu yataanza. Lakini mimi ninavyoona ni kwamba kila mtu ana type ya muziki wake, kila mtu ana watu wake na kila mtu ana market yake. Na nafasi kwenye sehemu ambazo amefika na yeye ana nafasi katika sehemu ambazo mimi nimefika. Na muziki wetu ni muziki aina mbili tofauti. Na hakuna tofauti kati yetu, zaidi tu ni levels. Tukubaliane kwamba kwa industry yetu, historia tokea zamani, tokea wazee wetu, brothers ambao walikuja wakaupeleka mziki ulipo, yeye pia ameupeleka mziki kule. Hicho ndo mimi ambacho nakiona. Yeah. So it's not about me and him, yani it's about hii industry ameweza kuifikisha wapi. Hilo ndo la kuangalia zaidi.
Hizi stories za bwana Mwamba mkali sana kuchota nyota unazisikia?
Yeah, of course. Stories zipo, watu wanaongea.
Hakuwahi kuliwaza hilo pia, labda pengine bwana kweli?
Sasa kama mimi nina uwezo bado wa kwenda studio kurekodi muziki ikatoka ikawa supportive, kwa nini nianze kufikiria hivyo?
Kuna
Yaani naanzia wapi kufikiria hivyo kama naweza kuamka na the same voice, naweza kuandika mashairi mazuri, naimba vizuri, watu wanapenda kazi, maisha yanakwenda, I pay my bills. Yaani muda nautoa wapi sasa kufikiria tena hivyo? Nadhani hizi baki kubaki kwamba kwa anayeamini abaki kuamini, kwa asiamini asiamini, tusitake kupushiana kwamba hivyo yani.
Lakini unaamini kwenye michezo ya watu kuchukua na nyota na nini?
Sijawahi kuwa na evidence.
Okay.
Au mwenzangu labda. Unajua lolote kuhusu mambo hayo?
Mambo ya nyota? Nasikia tu, sijui Ustadhi Juma, sijui nini.
Unasikia? Ah, wewe utakuwa unajua kwa jinsi unavyo unaniuliza.
Yes, umezaliwa Iringa unasema.
Of course.
Na Morogoro pia. Okay. Umeona nini kwenye mziki wa Zuchu kutoka WCB? Kuna siku moja ulisifia sana. Alafu baadhi ya fans wakaja pale chini, wengine wakawa kama wanakusema hivi mbele.
Ni kweli.
Yaani ulikuwa unaonyesha kumkubali yani kiasi kwamba mpaka watu wanasema bwana, mbona kama unajishusha wakati wewe ni mkubwa zaidi yake. Nilikuwa napita na hizo comment.
Nadhani pia industry yetu ina ugeni wa wasanii wengi ambao wamesha kwenda mbali. Kwa hiyo ukishaongelea swala la umbali, watu wanataka mpaka waone. Mimi nilikuwa naongelea international by the time, lakini tumeona juzi kafanya mengi makubwa. Kwa hiyo Mimi nilikuwa najua, yani nilikuwa naona kabisa kwamba huyu ni artist ambaye hakuna kitu kinaweza mzuia.
Nigeria.
Kwanza kaja na sound yake, na ukizingatia kwenye industry wasanii wa kike ni wachache. Na ukitoa huo uchache, kuna wasanii wachache ambao wa kike huwa wanafika katika zile level. Kwa hiyo kama shabiki, kama mtu ambaye najua hii industry muda mrefu, me I was too, yani just a positive kwamba anachokifanya huyu ni kitu kizuri na ni kikubwa, kaweza kuimba wimbo wangu, I just say thank you for that. Kitu cha kawaida, lakini nadhani perceptions kila mtu alipokea ambavyo yeye anataka kupokea. Sasa mapokezi ya watu huwezi kuyabadilisha. Yaani huwezi kulazimisha kwamba uanze huo muda wa kwanza kumuelewesha kila mtu tena mtandaoni. Unajua maisha mtandaoni kuna watu wanayaweza, mimi siyawezi kiukweli. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeongea kwa uzuri kwa sababu naona amefanya kitu kizuri. Yeah, ilikuwa tu kwa uzuri. So hata huo muda wa kwanza kuelewesha watu ndio naweza ni huo muda bora niuchukue kufanya kitu kingine. Lakini maana yangu mimi ilikuwa nzuri tu kama artist ambaye namuona anajitahidi na anahitaji support. Support sio lazima uposti nyimbo yake. Sio lazima umtafute labda ufanye vitu vikubwa. Hata kuongea tu hivyo inatosha. Support ziko za aina nyingi. Kwa hiyo mimi niko kwenye upande huo tu, yani kwa uzuri tu. Sio kwa ajili ya kumdisrespect labda msanii mwingine yoyote wa kike au mtu yoyote ambaye labda si yuko. Unajua tena mambo ya team team nayo sometimes. Nadhani pia hiyo, lakini mimi sipo huko, nilikuwa tunaongea kwa uzuri. Yeah.
I don't know.
Binti kama yule unaona kabisa ametoka kwenye mikono ambayo mama yetu Mama Hadija amejitahidi kumpeleka kwenye level ambayo still unaona kabisa ana kitu ambacho kinafanya anapata hizo favors. Ni kitu chema kwa nchi yetu. So we have to be proud. Yeah.
Lulu Diva ni msanii ambaye ulianza naye, yani japokuwa haukufanya naye kazi, wewe ndo mtu ambaye ulimpa moyo kwamba bwana unaweza, na ukamkutanisha na amini Barnaba Classic, au sio?
Yeah.
Ukimwambia kwamba bwana, huyu ni msanii mzuri ambaye anaweza kukusupport na ana studio pia.
Ndio.
So far so good. Sasa hivi anafanya poa sana, tunamuona kwenye A-list ya track zake zinakaa pale kwenye top level. By the way, juzi Babu Tale mbunge pamoja na mdau mkubwa wa muziki lakini kiongozi wa WCB alikuwa bungeni akazungumza kuhusu utaratibu wa taasisi zetu ambazo zinasimamia muziki kufungia baadhi ya nyimbo. Namna ambavyo hoja yake aliwasilisha watu wameipokea tofauti kidogo na vile ambavyo si ajabu hata yeye mwenyewe alikuwa pengine ameplan au kama ameplan hatujui. Ludiva amesikika akizungumza katika interview tofauti kama kutoridhishwa hivi na kile ambacho kilizungumzwa na mheshimiwa mbunge. Nini take yako kwenye hili kama mtu ambaye wewe ndo mtu wa kwanza so far Belle 9 kumwambia bwana Lulu unaweza kaa pale unaenda, na sasa hivi kweli tunamuona anafanya vizuri?
Ah, mimi nadhani hili tuko jibu liko kwenye point yako kwamba uwasilishaji, jinsi ambavyo aliwasilisha ile hoja. Nadhani ndio hicho hapo ndo kulikuwa na mistake. Yeah.
Okay, unaomba nini sasa Ludiva?
Mimi sina cha kumwambia. Mimi nadhani Ludiva anafanya kazi nzuri, anahitaji support, anahitaji pongezi kwa mtoto wa kike kama yule, na ukizingatia ametoka kwenye kipindi kigumu sana. So mimi nadhani mheshimiwa aliteleza tu, kuteleza kunatokea na sisi ni binadamu. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo litapita. Mimi nadhani pia ule upenzi pia ulikuwa mbele. Kwa hiyo tunaweza kuiweka kama it's just a mistake ambayo mtu mwingine yote anaweza akateleza akakosea. Lakini pia wanasema mkubwa akosei. So nisingependa sana kuentertain hiki kitu, ila nadhani watu wameelewa na wameona. Yeah. It's a normal, kawaida tu.
Mtu kama Twaha Kiduku ambaye of course anatuwakilisha vizuri sana. Ni boxer mmoja ambaye amewapigia watu wengi kinoma yani.
Ndio.
Yeah, na kuona uko front kabisa kwenye linapokuja swala la kumsupport kwenye kazi zake. Yeah. Unaizungumziaje pia situation ambayo jamaa anakwenda nayo?
Jamaa move zake nzuri, na mimi napenda ambavyo kila siku anaendelea kutetea kile ambacho watu wanamsifia. Unajua ukiwa kwenye wakati wako inakuwa sio kazi sana kuwa kwenye wakati wako, ila ku maintain na ku approve wale watu ambao wana mapenzi na wewe. Kwa hiyo Twaha Kiduku is the best. Yeah, is the best, na kwa sababu kila siku anaonyesha watu kwa nini yeye ni best, anawapa sababu. So ni kitu kizuri and I'm so proud of him.
Unaizungumziaje Mwakinyo kama anamkataa sana hivi?
Nadhani pia mimi sio
mpaka afande akasema bwana yule mshikaji wa Tanga sio anakula urojo sio anapigana hivi na nini.
Ndio.
Yeah.
Kwangu mimi kiukweli boxing nadhani Twaha pia moja kati ya watu ambao wamenipa sana hamasa ya kufuatilia. Lakini zamani ndio ilikuwa ile mnaamka asubuhi mnaenda kuangalia Mike Tyson na nini. Lakini sio mchezo ambao labda naufuatilia na ujua sana. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu ana nafasi yake, lakini sio mbaya pia kuonekana kila mtu anajitapa, kwa sababu unajua ule ni mchezo ambao una asili hiyo. Lakini kwangu mimi Twaha Kiduku is the best. Kwa sababu anaonekana yuko ana utayari wa kuweza kushindana na Mwakinyo, lakini Mwakinyo anaonekana kama kuignore au kuweka comment ambazo zinaweza kuwa zina msingi, lakini watu wanachotaka kuona wanataka kuona wakiwa kwenye ring pamoja. Hiyo ndio point ambayo inaweza kumaliza ubishi. Hata wasanii wengine sometimes wanashindana wanashindana, lakini mwisho wa siku watu wanaangalia, wanapambanisha kwa kazi. Yes, kwa hiyo nadhani kwangu mimi Twaha Kiduku is the best mzee.